Independence, there was a problem in Kenya. Jamii zote hawakuulizwa waulize swali inayoitwa the big question. Now that we are independent, so what? Kwa hivyo jamii hawakuzungumza tukae namna gani. From 1964, 63 hatujazungumza kama jamii ya Baringo kwa sauti moja, tukae namna gani. Kitu kilichotuunganisha ni kiti cha Lejiko ambaye rais aliyestaafu na amepumzika Moi alikalia mpaka wakati wa independence. Hiyo ndio ilikutanisha jamii zote, tulikutanikia kwa Moi, lakini hatukukutana sisi wenyewe. That was the problem. Mbona hamjanisikia? Tuling'ang'ana kila mtu tuende kwa nani? Kabarak, Kabarak, umwoji Mbonde, umwoji Mbonde. Juzi akipumzika kole biikab Aror oboitanyu Moi kebistech kulena. That's what they asked. Itebe boiyot nekekuren Kimonir. Kimonir alimuuliza yeye 1988, oboitanyu kebistech nyi kulena, yaani we mzee unatuacha tukiwa namna hii. Wale mbusi walimuuliza hiyo swali. Ara hiyo boy amu kakotok kele iwendi gaa. Kebakakene tukuin kounoe. Ilchamus community wanauliza swali hilo. Moi alituachia wapi? Na alituachia nani? Na juzi bado mnatazamia seneta wetu ambaye aliongoza sisi kwa miaka 10, bado mlikuwa mnatafuta Moi ndani yake na hamkupata, na pengine bado mnatafuta kwa Cheptumo, na pengine hamtapata. And I have a message for you today. Nitasema kwa dakika chache. Hiyo historia ingine wakati nitakuja mkutano ya community, which I believe it is coming after this prayer. Maana hii we are having an intentional move. Tunataka Ilchamus wainuke miongoni mwa jamii walio hapa Baringo. Mpaka wale wa Uasin Gishu, Seria, mpaka saa hii wakiwa katika Narok wanafanya siasa kiuadui na wajui hii shaitani ya uadui ilitoka wapi, na hiyo imewafuata wa Maasai mpaka nyumbani kwao, mpaka kuna mgawanyiko kati ya jamii hii na jamii hii. It is a spirit. If you allow a spirit of division, it will divide the community at large, and it will divide the clan, and it will divide the brothers. Roho ya mgawanyiko ikimwagika, inagawa taifa, inagawa kabila, inagawa clan, na jamii waliogawanyika hawatasimama. Biblia inasema jamii ambayo imegawanyika itatawaliwa na mbweha. Ngimache koboun mbweha, kukurene lelda. Unajua lelda? Si mimi najua mnajua college kidogo. Lelda inaitwa nini? Ni mbwa ile mwoga ya mwisho ambaye binadamu yeyote na jamii ya ng'ombe yote hawataki, kwamba huyu nakaa kama nini? Kama mbweha. Mtatawaliwa na mbweha kama nyinyi mtabaki mmegawanyika. Kati ya mbweha zilizoko ni tabu za kawaida ambazo zinaweza kumalizwa na hekima: njaa, magonjwa, ujinga ambayo inapata watu, alafu mnakuwa nyuma.